3, 4, love you, love you.
Mshukiwa huyo Omar Lali alifikishwa mahakamani siku ya Jumatatu jioni, ambapo maafisa wa upelelezi waliomba muda zaidi kumzuilia ili uchunguzi uendelee. Lali anatuhumiwa kuhusiana na kifo cha Tecra Karanja, mwanao mmiliki wa kampuni ya Keroche.
Mimi namsikitikia Tecra kwa ameondoka, mazuri alikuwa nayo, mazuri alonipangia mwanangu
Kifo chake ni huzuni mkubwa wa familia hiyo ya mshukiwa Omar Lali, mamake akisema wawili hao walikuwa na uhusiano mwema.
Tecra huku kama nyumbani, na akia mwanangu kuya kwa adabu na nguo zake za heshima.
Kwa mujibu wa waliowafahamu, Tecra alifika katika hoteli ya Diamond iliyoko Ras Kitau, kisiwa cha Manda, kaunti ya Lamu mnamo Machi 18 akiwa ameandamana na Lali. Walikaa hotelini humo hadi Aprili 18 kabla ya kuhamia hoteli nyingine iliyoko Shela, kisiwa cha Amu.
Most of the time walikuwa hapa, hata walikuwa waende mahali sana, hata wakitoka walikuwa wanakwenda hapo Majlis or they cross to Shela once.
Siku ambayo Tecra aliripotiwa kuanguka, Omar Lali alimpigia simu kakake Ali akimwomba afike hotelini humo haraka.
12 baada dakika 10 kwamba nije nimsaidie, lakini sasa vile ni ujuzi nilionao kikazi, nikamuuliza nikusaidie nini, umevamiwa? Akasema sikuvamiwa, njoo nisaidie, Tecra ameanguka.
Baadaye Tecra alipelekwa hospitalini Shela kabla ya kusafirishwa hadi hospitali ya King Fahd iliyoko Lamu kwa matibabu zaidi na kisha kusafirishwa hadi Nairobi ambapo alifariki hospitalini. Baadhi ya wakazi wa Shela wanasema kuwa wawili hao walikuwa na uhusiano wa kimapenzi.
Hapa ni mahali ambao walikuwa wakiweka moto wao pale, wakiweka kochi lao na vitanda na vinywaji vao na muziki wao, wakikaa vizuri hapa wakiwa wanapitisha usiku wao.
Kwa sasa maafisa wa usalama wanaendelea na uchunguzi kuhusu kifo cha binti huyo, huku mshukiwa mkuu Omar Lali akiendelea kuzuiliwa na polisi.